Setemaya.
Hallelujah.
Jeleseketemas. Litokosemerete.
Wewe ni Mungu mtuliza bahari,
Retebo. Oh, you are my God. Yosokoteremeshekete. Rikoria masandarabose.
haufanani na kitu,
Oria takayamanda raboseke. Rikotoria mashenderekeseke. Hallelujah. Hallelujah.
haufananishi na kitu kingine.
Hallelujah. Hallelujah.
Wewe ni Mungu, Wewe ni Mungu tuliza bahari.
Ori parabasata ya mama. Lotikitili mondere.
Amina. Basi kwenye somo hili la kupiga hatua mpya tunatazama eneo la mguu. Ili uweze kupiga hatua mpya, tunatazama swala la mguu. Na kwenye swala la mguu, jinsi gani ambavyo mguu unaweza ukazuiliwa ama ukashikiliwa au ukafungwa au ukaondolewa kwenye njia iliyo sahihi, na ukajikuta kwamba unapoteza uwezo wa kuingia kwenye hatua mpya kwenye maisha yako, hatua mpya ya kumjua Mungu, hatua mpya ya kufika mahali. Kwa sababu tumepita kuangalia ya kwamba kama miguu yako kwenye ulimwengu wa roho imeshikwa, basi itakuwa ni ngumu kuweza kufika mahali ambapo Mungu anataka ufike. Na hii ndio maana tukapita kuangalia thamani ya mguu. Kwa sababu gani Mungu anailinda miguu ya watauwa wake? Kwa nini Mungu analinda miguu? Lakini kwenye swala pia la kulindwa kwa miguu ya mtu, kuna mambo mengi ambayo yanaweza yakatokea huko ndani. Nilikueleza kwa habari ya jinsi ambavyo miguu ya mtu inaweza ikawa mizito. Na inapokuwa mizito katika ulimwengu wa roho, inaweka uzito kwenye baadhi ya vitu kwenye maisha ya mtu mwilini. Miguu yake inapowekwa uzito katika ulimwengu wa roho, inapunguza spidi ya kumtafuta Mungu ama spidi ya kumjua Mungu. Miguu yake inapowekwa uzito labda kwenye eneo la kiuchumi, maana yake mahali ambapo alipaswa afanikiwe ndani ya mwaka mmoja inaweza ikamchukua miaka miwili, miaka mitatu, miaka tano, mitano, hata inaweza ikamchukua miaka mingi zaidi. Kwa nini? Kwa sababu miguu yake imezuiliwa, lakini au imetiwa uzito. Kwa hiyo hataweza kufika mahali ambapo Mungu anataka afike. Lakini hiyo ni kutiwa uzito. Lakini umefikiriaje ya kwamba miguu ya mtu inaweza ikakatwa kwenye ulimwengu wa roho? Maana yake akikatwa miguu hana uwezo wa kutoka hapo kea hatua nyingine. Maana yake maisha yake ndio yatakuwa yameishilia hapo hapo. Maisha yake hayatakuwa na hatua nyingine kutokea hapo. Kwa hiyo hiyo ndio itakuwa ni hatua, atakuwa ni hapo hapo alipo na hataweza kutoka hapo. Nini? Kwa sababu hana miguu. Inawezekana labda tena miguu yake imevunjwa, kama vile ambavyo tulisikia kwamba kuna mtu yeye ameota ndoto anatembelea magongo. Kwa hiyo hebu fikiri ya kwamba huyu mtu, maana si kana kwamba hatafika kwenye vile ambavyo anataka, ambavyo Mungu amekusudia afike, lakini anaweza akafika, lakini kwa kufanya nini? Kwa kuchelewa. Anaweza akafika kwa kuchelewa. Na kumbuka ya kwamba ni lazima kila kitu kifike kwenye majira na wakati ambao Mungu amekusudia kwenye maisha yako. Amina. Kwa hiyo kama miguu yake imeharibiwa, ni rahisi kuchelewa asiweze kufika kule ambapo Mungu ametaka huyu mtu afike. Mfano, kuna mtu aliota ndoto leo ya kwamba yuko kwenye nchi fulani, na kwenye hiyo nchi anapaswa atoke aende akapande ndege aende kwenye nchi nyingine, na akawa amechelewa, ni kama ndege inataka kumwacha, lakini ndege bado haijaondoka. Akawa anatafuta kutoka kwenda uwanja wa ndege, lakini akiwa anapanda mahali, anasema miguu yake ikawa mizito.
Kwa hiyo hakuweza kupanda tena kwa kasi mpaka alipotokezea mtu. Kwa hiyo alipotokezea mtu, yule mtu akampa mkono. Alipompa mkono, alipompa mkono, miguu yake ikaanza kuwa na kasi. Kwa hiyo akajikuta sasa amepata uwezo wa kuanza kukimbia sana, lakini mpaka alipovutwa, alipopewa mkono, akaweza kupanda ule mlima, akaweza kufika airport na akaweza kuwahi kabla ndege haijaondoka. Bwana Yesu atusaidie. Kwa kumbe kuna watu ambao lazima wapewe mikono ili kwamba waende mahali pengine. Haleluya. Na huyu ambaye atakayekupa mkono ni Kristo Yesu. Akushike mkono na miguu yako ikapata kuponywa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwenye suala la mguu, hapo tunazungumza juu ya mguu wote. Lakini kuna maeneo tofauti tofauti kwenye suala la mguu ambalo pia linaweza likashikwa eneo fulani na likashughulikiwa eneo hilo na likaleta madhara kwenye aina fulani ya maisha ya mtu. Tumepita kutazama mfano kwenye eneo la nyayo pale kwenye ule msingi ambao tuliangalia juu juu kwa habari ya nyayo, ya kwamba nyayo za mtu zinaweza zikakamatwa, wanaweza wakaandika maneno fulani kwenye nyayo. Lakini pia angalia kwamba sio tu nyayo za mtu kukamatwa, lakini pia tukaangalia visigino vya mtu. Labda kesho kutwa nitakufundisha juu ya visigino kwa undani kidogo. Lakini tukaangalia eneo la kisigino. Lakini pia kutoka kwenye kisigino juzi tukaangalia eneo la kidole. Bwana Yesu asifiwe. Na hichi kidole ilikuwa ni kidole gani? Ni kidole gumba. Na jinsi ambavyo kwenye kidole kuna siri za kiufalme ambazo zipo lakini zimefichwa. Siri za ufalme ambazo zipo lakini zimefichwa. Kuna mtu mmoja akaniambia, akanitumia message jana baada ya somo la juzi. Amepita kwenye wakati mgumu sana sana. Vitu au maisha anayopitia sina namna ambavyo hata naweza nikakueleza, kwa sababu sio maisha mazuri, ni maisha mabaya sana. Lakini akaja akagundua siri ya kwamba ni wapi ambapo adui alikuwa amemtegea na kumshikilia. Anasema ya kwamba siku moja alikuwa amelala, na wakati amelala akaota karungu yeye amekuja, yule karungu yeye akaenda akamng'ata kwenye kidole gumba. Na alipomng'ata kidole gumba, kuna kitu ambacho kiliingia ndani yake ambacho sasa kikaanza kusababishia aina ya maisha fulani ambayo sasa anayaishi. Lakini alichoona ni aina ya huyo mnyama ambaye alikuja akang'ata kidole gumba cha mguu wake na uharibifu ukaingia kupitia hapo. Kwa hiyo unaweza ukaona ya kwamba sasa amejua ya kwamba kumbe kinachonitesa adui alishughulika na mguu wangu, lakini akushughulika na kisigino, alishughulika na kidole gumba. Alishughulika na kidole gumba. Lakini cha kushangaza kingine, nilikutana na mtu mmoja ambaye na yeye alipita kwenye wakati mgumu sana. Na huu wakati ambao ameupitia ni wakati ambao haukuwa mzuri kwenye maisha yake, ambao ulimsababisha kwa miezi 9 anapita kwenye wakati mgumu kwa ajili ni mwanamke na ameolewa, lakini akawa anapata tatizo la mzunguko wake unakuwa ni kila siku, yani kwa miezi 9 amekuwa ni mtu wa kuongezewa damu, anafanyiwa hivi na hivi. Lakini kitu ambacho kilitokezea, siku moja aliota ndoto amejikwaa kidole gumba, alafu ikatokezea siku moja aliota ndoto amejikwaa mguu na kidole gumba, amejikwaa kwenye hicho kidole gumba. Na ikatokezea siku moja baada ya kuota hiyo ndoto, akiwa anatembea akajikwaa kidole hicho hicho na damu zikatoka. Kuanzia siku hiyo damu zilipotoka kwenye kidole gumba, akaanza kupata tatizo hilo.
Akaanza kupata hilo tatizo. Kwa hiyo imefika wakati ambao umekuwa mgumu sana sasa kwenye ndoa, imeshakuwa shida kabisa kwa ajili ya hali ambayo anaikutana nayo. Ameombewa na kuombewa na kuombewa na kuombewa. Sasa hata hiyo wakati anakuja na muombea, sikujua ya kwamba tatizo kwanza liko wapi. Kwa tunamwombea tu, tunamwombea, analipuka mapepo. Baada ya hapo hali ile inaweza ikaacha wiki moja and then ikarudi tena ikaendelea. Siku moja Mungu akaniambia kwa habari ya kidole chake na kwa habari ya kitu ambacho ibilisi amefanya kwenye kidole gumba. Nikamuuliza kwa ajili ya kidole gumba ya kwamba mbona Roho Mtakatifu ananiambia ya kwamba kuna kitu ambacho kilitokeaga kwenye kidole gumba hivi na hivi. Akaniambia ni kweli kabisa na ilikuwa hivi na kuomba hivyo. Sasa ile siku ikawa mwisho wa mateso yake. Bwana Yesu asifiwe. Ile siku ikawa mwisho wa mateso yake. Hiyo siku ikawa mwisho wa hayo mateso. Lakini ibilisi alipita wapi? Akushughulikia kisigino, akushughulikia nyayo, akushughulikia magoti, akushughulikia paja, alishughulikia kidole gumba. Na juzi nikakuonyesha kidole gumba kinahusika kwa ajili ya nini au kinabeba vitu gani. Nilikueleza kule nyuma ya kwamba kwenye masuala ya aina ya kitabibu ya kwamba kwenye nyayo kuna vitu ambavyo vinapelekea mawasiliano kwenye maeneo tofauti tofauti kwenye mwili wa mtu, haswa kwenye maeneo pia ambayo ni muhimu sana. Na hii nilizungumza kidogo juu ya kidole gumba, ya kwamba kwenye kidole gumba kuna inaelekea kwenye ubongo, kwenye kidole gumba kuna mawasiliano ambayo pia yanaelekea kwenye shingo na vitu vingine. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho basi kidole gumba kinahusika juu ya nini? Na hii nikakuonyesha kwenye kile kitabu cha Walawi ile sura ya 8 na ule mstari wa 25 ya kwamba naye kuhani atatiwa damu kwenye kidole gumba, na tukaona ya kwamba Haruni anawekewa damu kwenye sikio na kwenye kidole gumba, kwenye sikio na kwenye kidole gumba. Kwa nini sikio? Kwa nini kidole gumba? Tukaona pale anawekewa damu. Lakini pia tukaona kwenye ile sura ya 14 kitabu cha Walawi ule mstari wa 28 ya kwamba pia sio tu damu ya sadaka, lakini pia tukaona ya kwamba anaambiwa ya kwamba nao utachukua hayo mafuta alafu utayatia pia kwenye gumba, utayatia pia kwenye kidole gumba. Kwa hiyo damu iliwekwa kwenye kidole gumba, lakini pia mafuta yaliwekwa kwenye kidole gumba. Kama mafuta ni ishara leo ya Roho Mtakatifu, maana yake kuna kitu gani ambacho kilikuwa kinalengwa kwenye ulimwengu wa roho, kwenye miguu ya kuhani, hasa kwenye kidole gumba? Kwa nini yale mafuta yasiwekwe labda kwenye kichwa? Kwa sababu tunajua labda Isaya anasema ya kwamba Roho wa Bwana yuko juu yangu kwa Bwana amenitia mafuta. Kwa nini yale mafuta yakaenda yakaguswa kwenye kidole gumba na sio kichwani? Kwa nini ile damu ikaenda ikaguswa kwenye kidole gumba na sio sehemu nyingine au kwenye paji la uso kama Ezekiel ile sura ya 10? Lakini kwa nini hii damu ikaguswa kwenye kidole gumba? Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna nini? Kuna nini? Ndio maana nikasema ya kwamba kwenye swala la kidole gumba, anaposema ya kwamba kwenye kitabu cha Amosi utaona pale anazungumza juu ya vitu viwili, usisahau. Na kukumbusha hichi alafu nielekee ndani kidogo. Kwa usisahau kwenye kitabu kile cha Amosi anaposema kwenye ile sura ya 3 ile mstari wa 12 ya kwamba naye atazishusha nguvu zake zimtoke, naye atamnyang'anya au atapokonya mguu na nini? Na nini? Na sikio. Mguu na sikio. Alafu anasema ya kwamba na utajiri wake wote utakuwa mateka. Mguu na sikio. Kama Mungu akiniruhusu, akitupa neema hiyo, tutajifunza labda kuhusiana na sikio. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna mtu kanitumia message akaniambia, mtumishi, wameniwekea, alisikia kitu kimeingia kwenye masikio yake kama headphone, alafu anasikia mziki kwenye masikio yake, alafu anasikia mziki wa kidunia. Kwa hiyo Anasema nimewekewa headphone kwenye masikio. Bwana Yesu watusaidie. Bwana Yesu watusaidie. Bwana Yesu watusaidie. Ninazungumza juu ya nini? Anasema ya kwamba mguu na sikio. Anasema juu ya mguu na sikio. Lakini pia akatueleza ya kwamba juu ya kuhani. Lakini tukaona sasa kwa habari ya kuhani ya kwamba kidole gumba kina mahusiano juu ya kuhani. Kuhani ni nani? Kuhani ni kiongozi anayesimama katikati ya Mungu na watu gani? Na wanadamu. Kwa hiyo maana yake kama anahusika na sikio, anahusika kwa ajili ya uwezo wa kusikizishwa sauti. Lakini kama anahusika kwenye miguu ya kuhani, maana yake kuna siri kubwa, kwa sababu kuhani wakati huo alikuwa ni kiongozi mkubwa kwenye mambo ya nini? Ya kiroho. Alikuwa kiongozi mkubwa kwenye mambo ya kiroho. Kwa hiyo kama kitu kinataka kushughulikiwa katika upana wake, hii ni rahisi sana vikashughulikiwa kwenye mguu. Ndio maana hata kwenye kitabu cha Isaya, kitabu cha Hesabu ile sura ya 22 ule mstari wa 25, ukisoma pale utaona wakati Balaamu anaenda kuwalaani Israeli, Mungu akasema na Balaamu wa kusikia, lakini Mungu akaamua kusema na yule punda na akamsababisha yule punda. Maandiko yanasema kwamba Balaamu yule punda akasimama akakataa kwenda, kwa sababu malaika wa Bwana alikuwa amesimama mbele, alikuwa amesimama na upanga mbele ya yule punda. Lakini baada ya kuona ya kwamba imeshindikanika, maandiko yanasema ya kwamba yule punda akaongea, na kabla ya kuongea akaenda akaumiza mguu wa Balaamu kwenye ukuta, ama akaenda akauburuza kwenye ukuta mguu wake, akauburuza mguu wa Balaamu kwenye ukuta. Ili nini? Ili abadilishe mtazamo, ili abadilishe mtazamo ambao ulikuwa umetengenezwa kwake wa kwenda kuilaani Israel. Kwa hiyo alishughulika na mguu, lakini alikuwa analenga maeneo mengine. Lakini kwenye kitabu cha Waamuzi ile sura ya kwanza ule mstari wa 6, tukatazama pale sasa juu ya wafalme, ya kwamba katika Agano la Kale walikuwa wakishikwa wafalme, walikuwa wanakatwa vidole gumba, walikuwa wanakatwa vidole gumba. Kwa hiyo hapa tunapata watu hawa wawili, tunawapata makuhani alafu tunawapata wafalme. Hebu sema tunawapata makuhani na wafalme. Rudia tena. Rudia tena. Hebu nisome tena kitabu cha Waamuzi. Waamuzi sura ya kwanza ule mstari wa 6 anasema hivi: lakini Adoni-Bezeki akakimbia na wakamwandamia na kumshika, wakamkamata, wakamkata vianda vyake vya gumba la mguu, la mikono na mguu. Mstari wa 7. Adoni-Bezeki akasema, wafalme 70 waliokuwa wamekatwa vianda vyao vya gumba vya mikono na vya miguu waliokota chakula chao chini ya meza yangu kama nilivyofanya mimi. Mungu amenilipa vivyo. Sasa nataka uone hapa. Huyu mtu anasema ya kwamba alipowakamata wafalme aliwakata kidole gumba cha mkono na kidole gumba cha mguu. Na yeye alipokamatwa kama mfalme akakatwa. Na maandiko yanasema ya kwamba walikatwa wafalme 70. Huyu alikatwa wafalme 70. Na alipowakata anasema ya kwamba wakaokota chakula chini ya meza yangu. Wakaokota chakula. Lakini waliokatwa ni watu wa namna gani? Waliokatwa ni wafalme. Na nikasema ya kwamba kusema tu ya kwamba waliokatwa na wafalme inaweza ikawa ni ngumu, lakini tafakari maisha ya kifalme kwanza.
Mfalme ni nani? Mfalme ni mtu wa namna gani? Mfalme ni mtu mwenye standard ipi ya maisha? Mfalme ni mtu ambaye mwenye maisha fulani ambayo sio maisha ya tabu, sio maisha ya shida. Anakula anachokitaka, anafanya anachotaka, kwa sababu maisha ama kwa sababu mamlaka yake ni mamlaka iliyoko juu ya nchi, mamlaka iliyoko juu. Kwa hiyo anatolewa kutoka hapo juu, anashushwa, anakuwa ombaomba, anakuwa chini ya meza ya mtu mwingine. Maana yake chini ya meza nimekuambia ni kuwa mtumwa. Kwa hiyo kule kukatwa kidole gumba kulikuwa kuna ashiria kunyang'anywa mamlaka kubwa na kurudishwa shuka chini kabisa na kuwa mtumwa. Kwa hiyo kidole gumba kinahusika kwa ajili ya aina ya watu tena wenye standard ambazo sio za kikawaida ama kwenye standard ambazo sio za chini. Inahusika kwa ajili ya makuhani, watu ambao wana vitu vikubwa sana ambavyo Mungu ameweka ndani yao, ama watu ambao wana vitu vikubwa sana vya kiutajiri. Watu wa namna hiyo, Ibilisi akiwa katika kushika, ushika kidole gumba, ushika kidole gumba. Kwa hiyo kidole gumba ni eneo nyeti ambalo Ibilisi anaweza akalitumia au akafanya kitu kwenye maisha ya mtu kwa ajili ya kufanya vitu mbalimbali kwenye maisha yao. Lakini unapozungumza watu wa namna hii, unazungumza watu wa namna gani? Kwa sababu watu wanatofautiana. Watu wanatofautiana. Kwa hiyo kama tukianza kuhusika kwa ajili ya kidole gumba, kumbuka ya kwamba unazungumza juu ya wafalme na watu gani? Na makuhani, au watu wakubwa wenye mambo makubwa ya kimungu, au watu wakubwa. Unaposema wafalme, watu wakubwa wenye mamlaka fulani katika mambo ya kiuchumi. Kwa sababu tumeangalia kule ya kwamba akisha kamatwa mguu na sikio, kinachotokezea ni nini? Utajiri wake unakuwa mateka. Kwa hiyo basi pia uhusika kwa ajili ya watu ambao ni matajiri. Uhusika kwa ajili ya watu ambao ni matajiri. Na hii nikisema kwa ajili ya watu ambao ni matajiri, ni kwa ajili ya watu ambao aidha wasiwe matajiri kimwili, lakini wamekusudiwa kuwa matajiri. Wasiwe matajiri kimwili, lakini wamekusudiwa kuwa matajiri. Au kwa tafsiri nyepesi sana ya kwa sio tajiri sasa, lakini alipewa nyota ya nini? Ya utajiri. Sio tajiri sasa, lakini alipewa nyota ya utajiri. Alipewa nyota ya utajiri. Kwa Mungu anavyomtazama, Mungu anavyomwangalia, hamwangalii kama mtu wa kikawaida, anamwangalia kama mtu ambaye ni tajiri. Anamwangalia kama mtu ambaye ni tajiri. Hii hichi ni kitu kizuri sana, sawa, ambacho Mungu ameweka ndani yao. Lakini pia sio kitu chepesi aswa Ibilisi anapotazama watu hawa ambao wana hivi vitu. Kumbuka siku zote nimekuambia hivi, kama kuna eneo ambalo ni nyeti, ambalo mtu ameshikwa, ni rahisi sana adui ambaye ni Ibilisi kuhakikisha ya kwamba anawapofusha macho watu wasione mlango ambao Ibilisi aliupitia. Janielewa? Yani hivi, kama Ibilisi ameshika maisha yako kupitia kidole gumba, ni rahisi sana kufichwa. Kumbuka pale ambapo Yesu anasema ya kwamba alipofikiria ule mji wa Yerusalemu, maandiko anasema aliuona akaulilia, akasema laiti hata sasa ungelijua ya kupasayo amani, ungalitubu. Lakini sasa yamefichwa machoni pako, kwa sababu adui zako Watakuzingira pande zote na kukuhusuru pande zote, watakuangusha, wataangusha jiwe juu ya jiwe, wala hakuna chochote ambacho kitasalia. Anasema ya kwamba aliulilia. Na kwa nini? Kwa sababu anasema ni majira ya kujiliwa kwako, lakini mambo haya yamefichwa machoni pako. Yalifichwa, yalikuwa ni majira yake ambayo alipaswa kujipanga, alipaswa kufanya vitu fulani, lakini adui akasababisha wakafichwa. Walipofichwa wakajikuta kwamba wanahusika juu ya maeneo mengine, wakasahau lile eneo ambalo ni nyeti zaidi. Na kwa sababu hiyo anasema ya kwamba wataangushwa wala hawataachiliwa jiwe juu ya jiwe ambalo litabomoshwa. Kwa hiyo hii ni kanuni. Ndio maana hebu soma kitabu cha Isaya, kitabu cha Yeremia ile sura ya 52. Kitabu cha Yeremia ile sura ya 52. Yeremia sura ya 52. Sasa hii inazungumza ni juu ya kidole gumba. Sijui ni wangapi ambao labda wamewahi kupata neema kidogo ya kuona vidole gumba vyao hata kwa njia ya ndoto, ya kwamba kidole chako gumba kina nini? Kina nini? Ndio maana nilikwambia kwamba ingekuwa ni wachawi, labda mtu alikuwa hapa ni mganga wa kienyeji au alikuwa ni mchawi akaokoka, ukizungumza juu ya kidole gumba anajua siri. Anajua siri. Anajua siri ya kidole gumba. Anajua siri ya kidole gumba. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo inawezekana aizo umepata kuona siri hiyo, kitu gani ambacho adui alipitia kwenye kidole gumba sijui, lakini huyo ni mmoja ambaye yeye aliona ya kwamba kidole gumba kimeng'atwa na karungu yeye. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kitabu cha Yeremia ile sura ya 52. Kuna mtu ambaye amewahi kuotaga ndoto ya inahusiana na kidole gumba? Huko hapo uliwahi kuota ndoto ambayo inahusiana na kidole chako gumba? Kama uliwahi kuota ndoto unaweza kunyosha tu mkono wako juu. Nione. Naona ni mmoja pale. Nyosha juu kabisa. Mbili juu kabisa, tatu, nne, tano. Wako wengi. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Juu ya gumba, juu ya kidole gumba. Kidole gumba kimefanyaje? Hebu tusikie kidogo, si ndio eh? Ili nionyeshe kwamba, ili nikuonyeshe kwamba tunawezaje tukaenda kwa upana. Hebu wale ambao wameota sogea hapa kwa haraka. Na muda wetu unakimbia. Sogea, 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 sogea kwa haraka. Sogea tu kwa haraka. Uliwahi kuota ndoto kuhusiana na kidole gumba? Uliota ndoto kuhusiana na kidole gumba? Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kidole gumba cha mguu wako. Kidole gumba cha mguu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Utaongea tu kwa kifupi ya kwamba niliota kidole gumba kiko hivi na hivi kwa haraka haraka. Ndio, uliota kidole gumba kimefanyaje? Kwa kifupi. Mshikie tu mic. Nasema tu kwa kifupi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi nimeona kama miguu yangu kuanzia kwa kiuno imevunjika na kidole gumba kimefunikwa na POP.
Kidole gumba kimefunikwa na POP.
Kuanzia hapa kiuno.
Kuanzia kiunoni, eh? Haya, mwingine. Huyo kidole gumba kimewekwa nini?
Bwana Yesu asifiwe.
POP,
Mimi niliota nimevalishwa pete kwenye vidole gumba vyote viwili, wa kushoto na wa kulia.
Umevalishwa pete.
Ndio. Pete za chuma nene nimevalishwa.
Kwenye vidole gumba.
Ndio.
Twende kwa mwingine. Huyo kavalishwa pete kwenye vidole gumba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi kidole changu hiki nimeota kimekatwa na kule kimekatwa, kiko tofauti na hiki cha hiki kiko tofauti kwa sababu vimeshalegea kabisa, kwa sababu lilishikwa ndani kidole gumba
Kwa hiyo kimekatwa cha mguu na cha mkono
mpaka kikadhihirika mwilini, hakiko sawa. Hiki kimedondoka, kimeshikiliwa tu na ngozi.
Nice, eh? Haya, twende kwa mwingine. Huyo kidole gumba kimekatwa kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa mwili kimekuwa tofauti.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Niliota kidole gumba changu cha kushoto kimekatika kama magamba. Nikaweka mafuta ya upako, nikaona kama linatokea tope. Kesho yake asubuhi naamka nakuta kidole changu kile kweli kimekatika sagamba.
Kimekatika sagamba kabisa.
Ndio.
Ehe.
Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi niliota kidole gumba ni kama nimejikwaa afu kucha wote umetoka mguu.
Umejikwaa, kidole gumba na ukucha wote umetoka. Ehe.
Bwana Yesu asifiwe.
Ukishaongea tu unaweza ukarudi.
Mimi nimeota kidole gumba vinavuta vyote viwili na nyoka wameshika wamevuta mpaka leo hii vidole gumba vinaumaga.
Vimefanyaje?
Vinavutwa na nyoka.
Vinavutwa na nyoka.
Ndio.
Na mpaka sasa hivi vinauma.
Vinaumaga.
Ehe. Haya, twende kwa mwingine. Vidole gumba vinavutwa na nyoka.
Bwana Yesu asifiwe.
Ehe. Amina.
Mimi niliota paka wananing'ata kwenye kidole changu gumba.
Paka wanakung'ata kwenye kidole gumba.
Yaani anafanya kama mchezo, anakimbia afu anarudi ananing'ata. Na nilikuwa kwenye ile ndoto nilikuwa akining'ata nilikuwa najisikia vibaya sana.
Ase. Amina. Ehe. Huyo paka wanafanya mchezo kwenye kidole gumba chake.
Bwana asifiwe. Mimi niliota kuwa nilikaa kwenye nyumba ya kichawi zamani, nimekaa kwenye kitanda cha mama, nimekaa lakini hizi kucha zimepakawa matope, kucha za mguu wa kulia na kushoto,
Kucha zimepakawa matope.
kama hii na hivi ile ya wanawake imepakawa sasa matope.
Okay. Ehe, vidole vigumba kucha zimepakwa matope. Ehe, mwingine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Niliota kwamba kidole gumba kimekatwa na mtu nisiyemjua.
Kidole gumba kimekatwa na mtu asiyemjua. Ehe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Niliota kwamba mwanaume ananikanyaga kidole gumba, nikavuta mguu hivi. Nilipotazama nikaona mguu unafanana na mume wangu, nikamuita, nikamwambia umenikanyaga, akasema hapana. Nikakuta amegeukia upande wa kushoto. Na mimi nilikuwa
Kwa hiyo kidole gumba kilikanyagwa na mwanaume.
ndio.
Haya, shia hapo. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Okay. Muulize jirani yako, vipi jirani kidole gumba chako wewe? Mwangalie usoni, muulize vipi wewe kidole gumba chako? Je, ni kinachezewa na paka? Kinavutwa na nyoka? Kimekatwa kinaning'inia tu? Maana yake kinapokatwa kinaning'inia, maana yake kitu gani ambacho kinashughulikiwa? Au kinapong'atwa na paka, maana yake kitu gani kinashughulikiwa? Nyoka, kitu gani ambacho kinashughulikiwa? Kwa unaweza ukaona ya kwamba sio vitu vyepesi kama unavyofikiri. Sio kitu chepesi. Huyo mwingine ukucha umeondoka, kimeumizwa, ukucha umeondoka. Kwa katika ulimwengu wa roho, kidole gumba sasa kinahusika juu ya aina ya watu. Nimekueleza wafalme, matajiri au watu, kwa tafsiri nyepesi sana, watu ambao ni wakuu. Watu ambao ni watu gani? Wakuu. Angalia kitabu cha Yeremia ile sura ya 52. Yeremia sura ya 52. Anasema hivi: ndipo mfalme wa Babeli akawaua wana wa Zedekia mbele ya macho yake, pia akawaua wakuu wote. Akawaua wakuu wote. Akawapofusha macho. Akampofusha macho Sedekia. Tena mfalme wa Babeli akamfunga kwa pingu, akamchukua mpaka Babeli, akamtia gerezani mpaka siku ya kufa kwake. Sasa hawa ni watu, ni wafalme na ni watu ambao wakuu. Anasema ya kwamba huyu mfalme alikamata wakuu tu. Ambao sasa katika ulimwengu wa roho, maana yake kama tungeona kilichofanyika kwenye ulimwengu wa roho, tungeona ya kwamba amekata vidole vya wakuu, akawaua, akawafunga wasije wakatoka milele, lakini pia akawapofusha macho wasione. Kama kuna silaha ambayo pia ni kubwa ambayo Ibilisi anaitumia, ni kuhakikisha ya kwamba anawapofusha macho wasije wakaona, haswa watu hawa. Mtu yoyote ambaye ni mkuu, mtu yoyote ambaye ana renki hizo za kifalme, au watu ambao wana mambo makubwa ya kimungu ambao Mungu ameweka ndani yao, wengi Ibilisi anapopata nafasi huwa anawapofusha wasije wakaona. Anawapofusha wasije wakaona.
Kwa nini Mungu anahusika kwa ajili ya kushughulikia kidole gumba chako? Kwa sababu kuna hatua unapaswa kuiendea katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna hatua ambayo unapaswa kuiendea katika jina la Yesu. Angalia, angalia, angalia pale mbele kidogo. Anasema hivi ule mstari wa 24. Anasema hivi ule mstari wa 24. Naye amiri wa askari walinzi akamtoa Seraya kuhani mkuu, na Sefania kuhani wa pili, na wale walinzi watatu wa malango, na katika mji akawatoa matowashi mmoja aliyesimamia watu wa vita, na watu 7 katika waliouona uso wa mfalme walioonekana kwenye mji. Angalia hapo. Kwa hiyo akahusika juu ya makuhani, akahusika juu ya watu wakubwa, akahusika juu ya watu ambao waliuona uso wa mfalme, makuhani na wale watu wakuu walioko kwenye nchi, na wale watu ambao wanasimamia vikosi vya watu. Akaenda akawakamata hao, akawashika hao, akawaua hao. Kristo Yesu atusaidie. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu ambacho sio cha kawaida ambacho kimewekwa kwao. Kuna kitu ambacho sio cha kawaida ambacho kimewekwa kwao. Angalia kitabu cha Hosea sura ya 8 mstari wa 10, tumalizie hapo. Hosea 8:10. Hosea 8:10. Hosea 8:10. Kitabu cha Hosea sura ya 8 mstari wa 10. Hosea 8:10. Hosea 8:10. Anasema hivi. Kitabu cha Hosea sura ya 8 mstari wa 10 anasema hivi. Naam, ijapokuwa waajiri kati ya mataifa, sasa nitawakusanya nao wakaanza kupunguka kwa sababu ya mzigo wa mfalme wa wakuu. Kwa sababu anaajiri, lakini ataanza kupunguka. Kumbuka kwenye Amosi 3:12. Kwa sababu huyu mtu anaajiri, lakini ataanza kupunguka kwa sababu ya mzigo wa mfalme wa wakuu. Hapo mzigo wa mfalme wa wakuu, maana yake anazungumza juu ya mamlaka kubwa za giza ambazo ndizo ambazo zinahusika juu ya watu wa namna hiyo. Ndio maana anasema kwamba huyu mtu ni anayeajiri, lakini ataanza kupunguka kwa sababu atashughulikiwa na mzigo wa wafalme na wafalme wa wakuu. Mfalme wa wakuu. Kitu gani ambacho nataka nikuonyeshe? Katika ulimwengu wa roho, watu walioshikiliwa vidole gumba, ndio maana vita vyao sio vita. Kuna vita jamani, iko hivi. Kuna vita kwenye kile kitabu cha Waefeso ile sura ya 6, anaposema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana, ule mstari wa 10, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu muweze kuzishinda hila za shetani. Maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu. Alafu anazungumza pale, kuna falme wakuu wa giza, kuna wenye mamlaka, kuna majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu. Sasa kwenye hizo ngazi kuna anasema kuna falme. Hapa anasema huyu mtu anayeajiri atapunguka kwa sababu ya nini? Ya mzigo wa nani? Wafalme. Wafalme wa wakuu. Maana yake ile mamlaka iliyoko hapo juu kabisa. Kwa sababu kama wewe eneo ambalo ibilisi ameshika labda ni kidole gumba kinachohusika kwa ajili ya wafalme na makuhani. Sasa usifikirie ya kwamba eti utatumiwa mapepo, au usifikirie ya kwamba pepo ndio litakuja kupambana na mtu huyu. No. Ndio maana anasema ya kwamba mfalme akaja.
Kwenye kitabu cha Mhubiri anasema kulikuwa kuna ule mji mdogo, lakini ndani yake ulikuwa una wachache. Lakini aliyekuja kufanya vita na ule mji mdogo alikuwa ni mfalme mkuu. Mji mdogo una watu wachache, lakini anayekuja kupigana na huo mji alikuwa ni mfalme mkuu. Kwa nini mfalme mkuu aje kupigana na mji mdogo? Maana yake lazima ujue ya kwamba kwenye huo mji ambao unaonekana mdogo kuna watu ambao wana vitu ambavyo si vidogo, isipokuwa wana vitu ambavyo viko kwenye renki za kifalme. Ndio maana alikuja mfalme ambaye ni mkuu. Kwa hiyo watu wa namna hii hata kwenye vita vyao sio mapepo. Unajua kuna mapepo, yako mapepo ambayo hata ukikutana nayo yanakimbia tu, hata hujayakemea yanakimbia. Lakini unapozungumza kwenye renki za kifalme, falme, maana yake kama tungelikuwa tunazungumza juu ya vita ya mtu hapa Tanzania, tungesema huyu mtu apigani, sio anapigana na sijui na watu gani, sijui na jirani gani, anapigana na kiongozi wa nchi. Sasa kumbuka, anayepigana na kiongozi wa nchi, kiongozi wa nchi ahusiki, isipokuwa sasa ile mamlaka inayohusika iliyoko upande wake. Utaona polisi wamekuja, utaona jeshi limekuja, utaona hawa na hawa wamekuja. Kwa nini? Kwa sababu ni falme, yani mamlaka za juu. Yani kati ya vita ambavyo ni kubwa katika ulimwengu wa roho ni renki hizo za falme katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Nani ameshika kidole gumba chako? Sasa hawa watu kuna mambo mawili. Kuna mambo mawili kwa walioshikiliwa vidole gumba. Aidha wafungwe, kwa sababu lazima ndani yao aidha wameitiwa vitu vikubwa vya kimungu, vitu vikubwa vya kimungu, au wameitiwa kuwa watu wa tofauti kiuchumi ama kwenye position fulani za kiutawala. Sasa Ibilisi anachofanya ni moja, washikwe, wafungwe, wasifunguliwe milele. Yani wasije wakaona kitu ambacho kinaitwa kama ni ameitwa kuwa mtumishi, asije akafikia hicho yani hilo wazo linaondoka kabisa. Yani anaondolewa kwenye hicho kabisa. Kama ameitwa kwa ajili ya kuajiri, ataondolewa kabisa kwenye swala la kuajiri, atabaki aajiriwe milele, au awe ombaomba milele, au ya mwisho auawe. Yani iko hivyo, ziko hizo tatu. Kristo Yesu atusaidie. Akae chini, ale chini ya meza za wengine wakati ni mfalme, au auawe, au afungwe, asije akafunguliwa kabisa mpaka anakufa. Kwa unakuta mtu anakufa, lakini anakufa maisha yake ungepewa kuyaona alipokuwa anapaswa aweje, unasikitika. Kwa nini? Huyu mtu alipaswa kuwa na ana ajiri. Huyu mtu alipaswa kuwa fulani mkubwa sana. Huyu mtu alipaswa kufika mbali. Huyu mtu alipaswa kuwa hivi na hivi. Lakini nini kimeshughulikiwa? Kidole gumba kimeshughulikiwa. Kidole gumba kinaposhughulikiwa unapoteza uwezo wako wa kiuchumi. Kidole gumba kinaposhughulikiwa unapoteza uwezo wako wa kuonekana. Sasa inategemea huyu mfano, huyu kidole gumba chake kimepakwa matope, maana yake amenajisiwa. Ambao kwa tafsiri nyingine kunajisiwa, wengine wanasema ya kwamba nyota yake sasa itakuwa ni nyota kwenye zile standards za kifalme. Nyota yake imepakwa matope au imezimishwa. Au huyu hapa sasa paka anang'ata kidole chake na ni kama anacheza. Maana yake roho ya uchawi inacheza na zile fursa ambazo Mungu alikuwa ameweka kwake. Wachawi wanachezea tu. Wewe upo tu. Ndio maana maisha ya watu kupata upenyo ya kufika kule ambapo yani wataishi maisha ya kikawaida, lakini wao si wa kawaida. Kristo Yesu atusaidie. Kristo Yesu atusaidie. Kristo Yesu atusaidie. Watu wengi katika hawa huwa waogopa, na wengi katika hawa, wengi pia hata waruhusiwagi kwenda kwenye maombi ambayo Ambao ibilisi anajua haya maombi haya, akiingia huko huyu mtu atatolewa hivi, atavuka hapa. Huwa waruhusiwi. Ukiona ya kwamba umekuja hapa, jua ni neema ya Mungu imepita kwako, kwa sababu sio kitu chepesi wala sio kitu kirahisi, kwa sababu wanajua ya kwamba akienda huyu mahali ataleta shida tu, ataleta shida, ataleta shida. Kristo Yesu atusaidie. Kristo Yesu atusaidie. Kristo Yesu atusaidie. Jesus. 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 Kidole chako, kidole gumba, kidole gumba. Tunakuwa na watu ambao Mungu akiwaangalia Mungu anahuzunika juu yao, kwa sababu ni watu ambao sio mtu wa kuhitaji msaada. Ilikuwa ni wewe watu wa kukimbilie kupata msaada, sio kutafuta ajira. Huyu ni mtu wa kutoa ajira, lakini kidole gumba kimeshikiliwa na hawataki uachiliwe. Sasa wamefanya makosa makubwa mno kukuruhusu kuja hapa. Yaani kama kuna kosa ambalo ibilisi amefanya kukuruhusu ukakanyaga hapa, kama kuna kosa ambalo kuzimu wamefanya kukuruhusu kuja hapa, na Mungu amekuleta kwa makusudi kabisa kabisa kabisa. Hebu weka mkono wako juu ya mguu. Jesus. Weka tu juu ya magoti yako. Weka juu ya magoti. Baba Kristo Yesu, kuna mtu yuko hapa ambaye hata sasa ibilisi anapata shida. Kwa nini ya kuwahi kumuua mapema? Kwa nini wamemwacha mpaka leo hii? Kwa nini wamemwacha mpaka leo hii? Kwa nini anasikia hichi anachokisikia? Kwa nini anasikia hichi anachosikia? Kwa nini anasikia hichi anachosikia? E Baba, tazama vidole hivyo. Asante kwa sababu Yesu umekuja kwa ajili ya huyo mtu. Wewe ufalme mkubwa Unayohusika juu ya vidole gumba tu vya wanaoajiri, matajiri, wakubwa, makuhani. Kimbia haraka. Kimbia haraka. Kimbia haraka. Hebu kemea. Dakika mbili. Dakika mbili. Tutaomba kesho kutwa kwa kina, lakini hawa hawawezi enda hivyo, hawawezi enda hivyo, hawawezi enda hivyo. Kemea tu, kemea, nenda juu, nenda juu, nenda juu. Ongeza sauti. Nimekwambia haya sio mapepo. Hizi ni falme, falme. Wanajiitaga wakubwa. Wanajiitaga wakubwa. Wanajiitaga wakubwa. Hawahusikagi na watu wadogo wadogo. Hawahusikagi na watu wadogo wadogo, wanahusika na watu hawa wakubwa. Kemea tu. Kemea tu. Kemea tu. Nenda juu. Tunamalizia, wewe nenda juu. Kuna watu wawili wa saa hii. Kuna watu wawili wa saa hii. Kuna watu wawili wa saa hii. Haya, ongeza. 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 Nenda tu. Nenda tu. Nenda tu. Nenda tu. Nenda tu. Oh, nawasha moto kwenye hicho kidole gumba cha mguu wa kushoto. Moto kwa jina la Yesu. Moto kwa jina la Yesu. Yes. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wa kwanza huyo, wa pili huyo, kwa jina la Yesu. Achia kwa jina la Yesu Nazareth. Achia, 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 achia. Achia, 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 achia. Achia kwa jina la Yesu, achia. Toka. Yes. Anaachiliwa. Anaachiliwa. Hawezi kumuua. Hebu kemea, eti tunamtegea atoke, tunamtegea atoke. Wewe muue huyo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ni wa Bwana na amewekwa kwa ajili ya Bwana. Kwa jina la Yesu ni kuhani, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Oh, kwa jina la Yesu, toka, achia macho yake, toka, achia macho yake. Mmempofusha, mmekamata na kidole kwa jina la Yesu na mmeshika sikio. Toka kwake. Yesu anaachiliwa. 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 Hudumu saidia kule. Anaachiliwa. Anaachiliwa. Huyo anaachiliwa. Anaachiliwa, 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 anaachiliwa. Anaachiliwa, anaachiliwa, anaachiliwa. Anaachiliwa, anaachiliwa, anaachiliwa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Anaachiliwa. Toka, mwachie. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. My God. Ni nyota. Hebu kemea. Angalia nyota ya huyo mtu. Kemea. Ni nyota. Nyota yake. Nyota yake. Nyota yake. Nyota yake. Nyota. Nyota. My God. Nyota inayomilikiwa na wafalme. Nyota inayomilikiwa na wakubwa. Kemea tu. Wewe mwachie huyu mtu nyota hiyo.
Mwachie huyo mtu nyota hiyo. Mwachie huyo mtu nyota hiyo. Mwachie huyo mtu nyota hiyo. Mwachie huyo mtu nyota yake. Hiyo nyota kubwa hivyo. Hiyo nyota kubwa ya utajiri mkubwa kwa jina la Yesu. Enyi wafalme achia. Enyi wafalme achia kwa jina la Yesu. Enyi wafalme achia. Wafalme achia. Wafalme achia. Wafalme wakubwa achia. My God. My God. My Jesus. My Jesus. My Jesus. Nilishangaa wakati nilipokuwa namwombea mtu mmoja ambaye aliyemshikilia, nilikueleza ya kwamba ndani kwenye maisha yake alikuwa na visima vya mafuta, anamiliki visima vya mafuta. Na wakati namwombea huyu mtu ambaye walishikilia nyota yake, mapepo yaliyolipuka yalikuwa yamtaji jina, yanamtaja ya kwamba kwa nini unatunyang'anya visima vyetu vya mafuta? Yaani nyota ya mtu ni kisima cha mafuta. Jesus. Jesus. Kwa hiyo usishangae saa nyingine tunaposema ya kwamba achia dola na achiliwa mtu. Maana ni aina ya nyota ambayo